Neno moja au tuseme. Jamani Wakristo wenzangu, mimi nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwashukuru nyinyi kwa yote mnayoyatenda, kwa michango mbalimbali na kwa huduma mbalimbali ndani ya kanisa. Kwa kweli hamjawahi kutuchoka. Kila tunaposimama hapa mbele kuomba msaada kwenu, mnatusikiliza. Kwa hilo ninawashukuru sana sana sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na moyo huo uendelee, ndugu zanguni. Sasa hivi wazungu hawapo, wazungu ni mimi na wewe, ndio tutakalojenga kanisa, tutakalohudumia kila aina ya msaada wote ndani ya kanisa. Wakina mama tusichoke, wakina baba tusichoke, watoto tusichoke, vijana mmelala, vijana mmelala, mko wapi? Kila mnapoitwa kwenye vikao hamfiki, mnatusikitisha, kwa sababu kanisa bila vijana haliwezi kwenda. Sisi tunazeeka, miguu inakufa. Atakayesimama na kuliendeleza kanisa ni nani? Leo kia tukiwagusa vijana, hata uongozi mnakataa, tukiwatuma hamtaki. Hivi mnategemea tutafanyeje sisi wazee? Naomba tubadilike ndani ya kanisa Katoliki. Linasikitisha sana tukiona makanisa wenzetu vijana wanasimama imara katika kulijenga kanisa. Sisi hatupendi. Tutapata mapadre, tutapata masista, tutapata makatekista, hata wainjilishaji wanakwaya hatutawapata, kwa sababu vijana wetu wanapotea. Nguo zenye kuvaa shida, kila kitu shida. Sasa kweli ndugu zanguni, wazazi tuko wapi? Ili kanisa tunalipeleka wapi? Sijasimama muda mrefu sana hapa kuongea, ndio maana mwenyekiti amesema, na inaniuma sana, inaniuma sana ninapoona vijana wanahangaika huko nje, mabinti wanahangaika huko nje, masista wako. Na nyinyi masista tunaombeni mtusaidie, msijifungie ndani peke yenu. Mnatusikitisha, hata nyinyi hamjui kutulea sisi. Sisi ni rahisi kupotoka kwa sababu imani wengine hatujui. Zamani masista, mapadre walikuwa wanapita kwenye nyumba hizi kuhamasisha Ukristo. Leo hakuna. Hivi sisi tutajua jinsi ya kuwalea mambo ya kiroho hawa watoto wetu? Wasista tunaomba na nyinyi mtusaidie, sio sisi peke yetu. Nyinyi ni kukaa tu nyinyi peke yenu basi, sisi tunapotea ndugu zanguni. Nitaomba mnisamehe kama ninawakwaza, lakini kwa kweli utabaki kuwa ukweli. Tusaidiane kulea watoto. Hasa mnapotuachia sisi wazazi peke yetu, imani yetu tunaijua. Tukisali baba yetu tu mwisho, mambo mengine hatuyajui. Nawaombeni masista. Baba, naomba utuombee kwenye nyumba za akina mama hawa, watusaidie. Hilo naomba sana, japokuwa najua na wachelewesha, lakini mwenyekiti, hata kama umesema sina pa kusemea, ni zaidi ya hapa, lazima niseme. Na wakina baba, msitunyanyapae wakina mama. Sasa hivi kila lawama ni wakina mama. Nyinyi kazi yenu mkitoka kazini kupitiliza huko huko mnakojua kutembea, watoto nyumbani, mama peke yake. Analeaje huyo mama? Mtoto mzuri wa baba, mtoto mbaya wa mama, inakuwaje? Tumbo ni hilo hilo moja. Mama kashika ujauzito, kamleta mtoto mkishirikiana na baba. Lakini baba mama akishajifungua tu basi habari yote tumbo peke yake, mtoto kulea peke yake. Huyu mama anachoka akili, mwili wake unachoka na akili inachoka. Lakini nyinyi wakina baba inatakiwa mtupe company sisi wakina mama kutusaidia. Nyinyi kaza kukimbia kimbia tu, kila wakisema sasa hivi wanasemaje? Wakina mama wana kelele sana ndani ya nyumba, ndio maana tunakimbia. Sio kweli. Kelele mnasababisha wakina baba. Na ndio maana hata masista nyinyi hamtutetei. Wakina baba hao wanawatetea kweli UWAKA. Wakina baba wanawatetea sana UWAKA, lakini nyinyi masista hamtutetei. Kwa nini? Sisi ndio mama zenu, na nyinyi ndio watawa wa kwanza, nyinyi ndio walezi wa kwanza, nyinyi ndio WAWATA wa kwanza, kwa sababu nyinyi mnamfuata Mama Bikira Maria nyayo zake. Sisi tunapata kwa nyinyi. Sasa nyinyi msipotusaidia sisi mnatuacha peke yetu, tunaumia. Naomba jamani, tusaidiane kujenga kanisa la Kristo. Tuumege pamoja mkate wa Kristo, tusiachane.